Hizi ni salamu popote uliko, naomba uzipokee. Umenifunza mengi.
Hizi ni salamu popote uliko, naomba usipokee. Umenifunza mengi. Hizi ni salamu kokote uliko, naomba usipokee. Umenifunza mengi.
Hizi ni salamu kokote uliko, naomba uzipokee. Umenifunza mengi.
Mambo vipi, naitwa RinMarii, ni msanii wa BongoFleva and Beyond. Unaangalia The Next MVP hapa hapa Wasafi TV. Get to know all about me. Let's go.
Sawa, siwezi kukuona tena, ila maisha yangu mi umeondoka nayo. Kukicha ninayona jana, taswira ya kupendwa sana nimebakia nayo. Oh, oh.
Story yangu ya mziki, nilianza shule primary. Nilikuwa sipendi mziki per se, lakini katika maigizo ya shuleni walimu wangu walikuwa wananipa nafasi za kuimba zaidi. Baada ya hapo nilipoenda sekondari ndo nikaanza kupenda mziki, nilikuwa napenda kusikiliza hizi top 10, top 20 za hapa na za nje. Nikaanza kidogo kuandika andika, lakini ile kusema kwamba sasa nimeamua naingia katika mziki rasmi ilikuwa around mwaka 2010 ndo nilianza kwenda studio. At the time nilikuwa nimefanya vocal lessons, nilimtafuta, kuna vocal teacher hapa mzuri tu anaitwa Joet. Nikamtafuta ndo nikaanza kufanya covers, nikaanza kwenda studio, lakini ikabidi kwenda chuo, kwa hiyo nikawa nimekatisha. Baada ya kurudi tena ndo nikarudi studio ndo nikaanza kurecord.
Ninatamani iwe zamani, ila haiwezekani. Kutawanya heri imenikosti, oh, wala siombi msamaha babi.
Nilienda shule ya primary ambayo walimu wangu walikuwa wanaweza kupiga vinanda, walikuwa wanaandika wenyewe maigizo, wanatunga nyimbo, na nadhani wao ndio ambao sometimes napa credit ya kugundua kipaji changu kwa sababu walikuwa wananiita nitaimba wenyewe, wanacheza piano wenyewe, mimi ndo naimba, wananielekeza imba hivi, imba vile. So nadhani hiyo pia ndio ikanijengea na mimi kupenda mziki na pia kujaribu utunzi mpaka leo.
Mpenzi, sikusahau, oh babi. Mpenzi, sikusahau, oh babi.
Nilikuwa nampenda sana Brenda Fassie, na kwa nje ilikuwa ni Westlife pamoja na Backstreet Boys, au ndio ambao nilikuwa nawasikiliza sana. Kwa hiyo ndio maana nadhani kidogo nikaangukia kwenye R&B kwa sababu ya Westlife na Backstreet Boys. And then Brenda Fassie sasa hivi na hii Afropop inavyokuja ndio kidogo naanza pia kuingia kwenye Afropop. Ni vitu ambavyo nilikuwa navisikiliza tangia utotoni.
Nimekubali mapenzi ya dhati kuja pale unapomkosa mtu. Yani dharau na wivu mpenzi vilikuchosha ukaona bora uende. Hey, hey.
Yeah, genre za muziki ambazo nazifanya ni zile ambazo kama nilivyosema ambazo zimeni influence na ambazo mimi mwenyewe nazipenda. Kwa hiyo niko zaidi kwenye R&B, kwenye BongoFleva, Afropop na baadaye nataka kujaribu dancehall kwa sababu pia napenda dancehall. Genre ambazo nadhani nikiingia nitakuwa nimepoteza muda na muda wa watu wasikilizaji itakuwa kitu kama taarabu, yeah, au niseme bolingo, yani ile zina watu ambao wanaziweza, mimi siziwezi hizo nyimbo. Kwa hiyo bora nijue ambacho nakiweza nikabaki nacho.
Kila siku nawaza ningekuwa wapi mie, Mola singekuleta. Raha tele wanipa, umeniteka mie, sichomoki hapa. Usinitese mie, nishamua mie, kwingine siendi mie. Nitang'ang'ania penzi letu kupigania hizi vita za dunia. Nanifanya nitabasamu, penzi letu haliishi hamu, kweli penzi lina utamu. Ay, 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 unanifanya nitabasamu, penzi letu haliishi hamu, kweli penzi lina utamu. Ay, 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 ay,
Ninapofanya R&B naona kama inaniruhusu kuwa romantic, inaniruhusu kuwa mkweli na kuandika vitu kutoka moyoni. R&B ndo huwa naitumia for that. And then kwa Afropop napenda au dancehall, napenda ile, mi ni mtu pia wa kupenda ku have fun. Kwa hiyo kama vile na enjoy kudance kwa nyimbo za watu wengine, na mimi ningependa watu wa enjoy kudance kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo natumia Afropop na dancehall ku have fun, yani na mimi nichangie katika muziki ya ku have fun.
Nishamwambie kwingine siendi mie. Nitang'ang'ania penzi letu kupigania hizi vita za dunia. Nanifanya nitabasamu, penzi letu haliishi hamu, kweli penzi lina utamu. Ay, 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 unanifanya nitabasamu, penzi letu haliishi hamu, kweli penzi lina utamu. Ay, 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 ay.
Yeah, kujifunza kuimba nilianza by classes. Na hiyo ndio ilikuwa mwaka 2010 nilivyorudi kutoka high school. Ndio rafiki yangu ambaye alikuwa anajua anapenda sana kuimba aliona tangazo kwenye gazeti akanitumia, akasema kuna mwalimu ambaye anafundisha kuimba. Nikaenda, yuko maeneo ya Oysterbay, akaanza kunifundisha. From there nilivyoenda chuo ikawa self-taught. Nikaingia YouTube nikakuta kumbe kuna pia mafunzo ya kuimba free kabisa. Nikaanza kujifunza mwenyewe, nafanya covers, najirekodi na hivi na hivi. And then mpaka leo nimezidi pia kupractice. Kwa hiyo nimejifunza ndio. Nilianza kwa kujifunza afu baadaye ndo nikaendelea kujifunza mwenyewe.
Wewe kwangu ni taa, kila niwapo gizani, pia wewe ni jahazi pale niwapo baharini. Wewe ni yangu mboni, bila wewe mimi sioni. Kono yako ni leso kwenye majonzi, na nifuta machozi. Hey, na daima tusiwape ruksa wanafiki watutenganishe.
Nadhani vitu ambavyo vinavutia watu zaidi katika mziki wangu, cha kwanza, comments nyingi ambazo nazipata ni sauti yangu. Wanasema kwamba sauti yangu ni tofauti na ni nzuri, thank God. Cha pili, comment ambayo napata ni mashairi yangu kwamba yana utofauti fulani. And then cha tatu, kitu ambacho na muonekano. Kidogo yeah, naweza nikasema.
Nikikosea nisamehe, mimi ni binadamu sio malaika. Moyo wangu ni wako wewe, tuvumilie si tutafika. Wewe usinune, mimi nitaumia. Tukikosa wote tutatafuta.